Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde. E bwana, taarifa ambayo imeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kuhusiana na YouTube kuweza kutoa zile nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara wasanii wasanii ambao wanaongoza kwa kuangaliwa sana kwenye YouTube, au sio?
Ya, wasanii wote kwa sana. Yeah.
Ya, kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni ameweza kuvunja rekodi ya kutimiza 1 billion kwenye akaunti yake ya YouTube. So wameamua kutupatia wale tunaita top 10. Top 10 ya wasanii ambao wanapatikana kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara ambazo nyimbo zao au kazi zao zimeangaliwa sana na wamepata views wengi kwenye akaunti zao za YouTube.
Yeah,
By the way hapa hivi wengi naona wametokea Nigeria, eh? Ya, wengi wametokea Nigeria, Congo namuona hapa pia, na wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz ambaye yeye ana 1 bilioni na tunafahamu huyu ni raia wetu wa hapa hapa nchini Tanzania.
yeah, walio wengi. Yeah.
Kwa hiyo hatuna haja ya kumwelezea sana, tunafahamu balaa lake, japokuwa watu wanasema kwamba yeye bwana ana video nyingi, unajua tena watu hawakosi sababu.
Yeah, watu hawakosi sababu, lakini ndo mbinu zake anazozitumia kufikisha views.
Kweli.
Huenda nikawa na post tu nyimbo bila show bila nini, huenda singefika kule.
Yeah.
Na hii ni mbinu zake zile, ndo maana BILLBOARD waliamua kumappreciate wakasema kwamba hivi mbinu anazozitumia jamaa kufikisha views wengi, taka watu wengi wamuige.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo yeye ni wa mfano na wamemkubali, mbinu anazozitumia ni sahihi.
Kweli.
Kwa watu wasiongee si na video nyingi wala nini.
Yeah. So wa kwanza ni Diamond Platnumz, wa pili ni P Square ambapo yeye ana milioni 811, milioni 811. Kumbe P Square ameenda.
Amepisikia kumbe ametembea sana bwana.
Eh?
Unajua sisi kwa tunahisi labda
Ili kundi limevunjika, lakini sasa hivi nasikia tetesi kwamba wamesharudi.
kama vile limesharudi. Yeah, unajua mara ya kwanza mimi kwa tulikuwa tunaangalia haraka haraka tunajua labda Davido ndo akawa wa pili.
Eh.
Kumbe Davido sio hata wa pili. Ma P Square ndo wamebidi sasa YouTube wenyewe watoe sasa orodha top 10 ya wasanii ambao wako chini kusini mwa jangwa la Sahara wametazamwa sana.
Si hata wa pili, eh? P Square ndo wa pili. Eh. Eh.
Wa kwanza kwa Diamond, akawa na B, umeona? Afu wa pili ni P Square.
P Square.
Yeah.
Manake wote wawili hao. Asivi kila mmoja na akaunti yake, Peter na akaunti yake na yule mwingine Rude Boy ana akaunti yake pia.
Yeah, yeah. Lakini hapa ni kipindi bado akiwa wote.
Manake hapa ni kipindi ambapo bado wako wote na video zao walizokuwa wamepakia.
Yeah.
Manake laiti kama hawa jamaa wangekuwa bado wanaendelea kufanya kazi, wangekuwa wameshafikisha 1 billion, au sio?
Wangekuwa mbali sana. Wameshafika B ya.
Lakini kwa sababu walivunjika na nini, kila mmoja akaenda kivyake, ndio maana bado imeganda kwenye milioni 811.
Ah. Kweli.
Wa tatu ni Davido ambapo yeye ana milioni 618. Ukiangalia hapa kuna gap kama la milioni 200 hivi.
Yeah, okay.
Manake Davido kuja kumfikia P Square milioni 200, Davido kuja kumfikia Diamond Platnumz ana milioni 400.
400, yeah, kweli.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba bado ule msemo wa Babu Tale kwamba bwana kuchana huu msamba ni baada ya miaka 4.
Mpaka miaka 4. Ni hatari sana.
Bila miaka 4 bado hujafikia hiki kiwango.
Kweli.
So ni kauli ambayo Babu Tale aliweza kuisema alipokuwa wanampongeza Diamond Platnumz kwa kuweza kufikisha 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube.
Kweli.
Namba tatu ni Fally Ipupa ambaye yeye bwana ana milioni 617. Unaona, namba 4 ya namba 4 sorry, namba 4 kwa sababu namba tatu ni Davido. Namba 4 ni Fally Ipupa ambapo yeye ana milioni 617.
Kweli.
Maanake huyu Davido amemwacha milioni 1 tu.
Amemwacha milioni 1.
Kwa huyu Fally Ipupa akikaza msuri, maanake anampita Davido.
Anatembea atampita, yeah. Milioni, amemzidi milioni 1.
Milioni 1 eh?
Milioni 1 au analingana.
Milioni 1, milioni 618, milioni 617.
17, ya kweli, sure.
Unaona? Kwa amemzidi milioni 1 tu, labda milioni 1 na point.
Kwa kamzidi milioni 1. Ya milioni 1 point.
Unaona? Kwa maanake Fally Ipupa ni Kongo hii.
Ya Kongo, anatoka Kongo.
Ya Kongo huyu. Au sio? Amefanya vizuri. Kumbe bwana watu wanatembea bwana.
Ya sana.
Watu wanatembea sana I say. Namba 5 ni Mr Flavour.
Namba 5 ya.
Namba 5 ni Mr Flavour ambapo yeye ana milioni 617. Manake yeye pamoja na Davido wamezidiana point.
Wanalingana na Fally Ipupa, Fally Ipupa.
Yeye pamoja na Fally Ipupa wamezidiana point.
Wanazidiana point tu yani kwa sababu wote milioni 617, 617, labda ni zile laki point ya ndo wanazidiana.
Manake point, yeah. Unaona? Mr Flavour huyo. I say huyu jamaa kumbe ametembea sana bwana naye. Namba 7 ni Tekno. Namba 7, namba 6, 1 2 3 4 5 6.
Namba 7.
Hii namba 6.
Namba 6.
Namba 6. Kwa Mr Flavour alikuwa namba 5. Wa kwanza Diamond, wa pili P Square, wa tatu Davido, wa nne Fally Ipupa, wa tano Mr Flavour. Wa sita ni Tekno.
Tekno.
Tekno Miles ambapo yeye ana 574 milioni.
574.
Milioni 574.
Katembea sana.
Katembea mno.
Jamaa siku hizi simuoni kama anaimba. Unajua kipindi fulani ameanza muziki alikuwa moto sana.
Biashara labda biashara.
Unajua alikuwa moto sana yani Yani hit after hit, hit after hit.
Tekno alikuwa ni moto.
Lakini sasa hivi namuona
Alikujaga hapa Bongo wadada wengi sana wakamgombania.
walimshobokea sana. Nimeona kina Lulu walikuwepo pale nini sana. Kweli kwa maana yake ni alikuwa ni star.
Maskendo skendo kama yote bwana.
Maskendo mara akatembea na nani nini, mara kalala wapi hoteli moja na mwanamke si fulani ambao tunamtunza.
Da.
Lakini ndio hivyo bana. Tekno bana
Hatari sana bwana. Tekno alikuwaga ni moto sana.
Dulo. Na ile ngoma lake ile.
Moto sana, alikuwaga moto sana aisee. Namba 7 ni Burna Boy. Burna Boy amekamata namba 7 ambapo ana views milioni 508. Milioni 508. Unaona? Huyo ni namba 7 ambapo ni Burna Boy.
Burna Boy.
Namba 8 ni Wizkid ambapo yeye ana milioni 480. Unaona? 480. 480 aisee ni wengi sana.
Wengi.
Lakini huyu manake kwa wale mastaa ambao waga tunawapanga Diamond, Davido, Burna Boy, Wizkid. Hawa ndo kidogo waga tunawapangaga kwenye lenki moja, au sio?
Kwenye Kwa kushindanisha.
Yeah, so Wizkid anaonekana bado yuko nyuma.
Yuko chini.
Ya, yuko nyuma sana. Milioni 480.
Yeah, okay.
Yuko nyuma sana. Namba 8 na namba 9 ni Sinach.
Sinach, yeah.
Sinach ana milioni 472. Milioni 472. Ametembea pia naye.
Sana.
Tembea sana. Namba 10 ni Yemi Alade ambapo yeye ana milioni 434. 434 Yemi Alade. Manake Yemi Alade ndo kaingia hapa.
Kwa madada. Sasa unajua hapa naanza kujisema kwamba Nigeria bana wako vizuri sana.
Wako vizuri. So
tukiangalia Nigeria hapa ni P Square Nigeria, Davido Nigeria, Mr Flavour Nigeria, Tekno Nigeria, Burna Boy Nigeria, Wizkid Nigeria, Sinach Nigeria, Yemi Alade.
Sinach huyo Nigeria.
Kwa maana yake yani ukiwatoa wengine wale wa tatu wawili ni Diamond na Fally Ipupa wametoka nchi tofauti, nchi tofauti na Nigeria.
Ndio wametoka East Africa na Congo.
Na unaona kwa maana yake wanafanya vizuri sana.
Ya, wako vizuri. Muziki Nigeria ni mkubwa.
Ilikuwa tunatakiwa sana sisi wa Tanzania kidogo tuingie hata watu watatu, wanne. Sio moja.
Utakapotajwa hivi yani mnaonekana
Alafu heshima sasa kwa Diamond aisee, unajua kuwafunika hadi P Square.
So yeye ndo amekaa pale moja kabisa.
Yeah. Namba 1. Alafu kuja kuangalia P Square wameanza muziki kitambo sana.
Tambo mno.
Kitambo sana. Nakumbuka zile issue za Dumi Dumi.
Tambo sana.
Yani kwa kitambo sana. Mr. nini ile kwa inaitwa Mr. nini Potential No, zile za kitambo sana zile ngoma.
Kuna ile No One Like You. Kuna mengine mengi tu akikabila ama nini. Yani ni ngoma nyingi of course hawa jamaa.
Kipindi kile ndo walikuwa na hit sana, walikuwa wanapiga kazi yani P Square. Alafu kuja kuangalia Diamond amekuja hivi karibuni Temptation ile amewaacha sasa hivi anakuwa na B, anawazidi zaidi ya milioni 100 na kitu.
Temptation. Diamond.
Yeah. Kwa manake ni mtu ambaye kapiga kazi sana.
Katembea sana. Kweli, kweli.
Anajivunia mwenyewe kama akaposti na akashukuru mashabiki. Yeah, Diamond kaposti ameweka hii nani chati ya kuonyesha kwamba amewafunika sana wasanii ambao kusini mwa jangwa la Sahara, na akaandika maneno pale kwa shukuru watu.
Yeah.
Bila nyinyi nisingefika hapa.
Aisee, ni kitu kizuri sana na Diamond bwana, kwa hili inabidi apongezwe.
Yeah,
Msemo akina Professor J akina Madee kwamba right, kama wasanii wangekuwa na ushirikiano basi wangemtengenezea hata kahafla wakamkabidhi katuzo kwamba bwana hongera bwana, Umetupeleka mbali.
Heshima bwana, wewe ni hatari sana. Kweli, kweli.
Unajua zile.
Yeah.
Na unajua Diamond anapoenda kule, si kwamba eti hivi yeye anakuwa yeye peke yake.
Yeah.
Ni mwanya hata kwa wasanii wengine kwamba watakapoenda kule pia umetoka Tanzania, kwa kina Diamond.
Wanakuwa wanafahamu.
Okay, see, mnaweza muziki sana nyie.
Nyie ni hatari sana, mnaimba sana.
Nyie ni hatari. Manake na wewe tayari unakuwa umepatia hapo mwanya wa kujulikana.
Mimi furaha yangu ningekuwa naona hata sio Tanzania tunaingia hata watatu, tunamwona Alikiba hapo hivi, tunamwona hata nani, yaani hata madada basi hata kina Nandy, Vanessa Mdee.
Watakuja afike.
Wapige kazi sasa, wapige kazi.
Ni kazi tu.
Kama jamaa ametumika kama vile mfano, wafuate njia zake anazozitumia, basi wapite mle mle.
Ya, mpige kazi au sio?
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.